Naam, tumekuwa na mkutano na makocha ambao tayari umekwisha malizika. Tuliwasikia Power Dynamos kile ambacho walikizungumza, lakini pia vile vile tumewasikia Simba Sports Club kile ambacho wamekizungumza. Lakini kwa mchezo wenyewe kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, pamoja na kwamba mchezo huo upo kwenye siku ambayo ni maalum kwa Simba kwa maana ya Simba Day, lakini linapokuja swala la mchezo maana yake ni kwamba taratibu zote za mchezo zinakuwa ziko chini ya TFF, kwa maana hata masuala yote ya vibali kwa maana kuombea mchezo vinafanywa na TFF. Kwa hiyo taratibu zote zitafuatwa kuhusiana na mchezo wenyewe, kwa maana ya kuanzia kwenye warm up mpaka kuelekea pale ambako mchezo utamalizika. Kwa hivyo utaratibu wote utafuatwa vile ambavyo inatakiwa. TFF inashirikiana na klabu hizi katika mambo mbalimbali ikiwemo katika siku hizi maalum ambazo wanakuwa wameziandaa. Kwa hiyo kwa kesho taratibu nyingine zote ziko sawa kwa maana ya mchezo wenyewe, na tuko tayari kwa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Shughuli nyingine ambazo zinahusiana na sherehe zenyewe kwa maana ya kabla ya mchezo, hizo sasa Simba watazitolea utaratibu kwamba nini ambacho kinatakiwa. Lakini inapofika wakati wa mchezo wenyewe hakutahitajika mtu yoyote ndani ya uwanja kama ilivyo kawaida ya michezo yote ambavyo inafanyika. Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine watakuwa wako eneo la mchezo wakati wa sherehe ambazo zimetangulia, basi baada ya sherehe hizo watatakiwa kuondoka ndani ya eneo hilo ambalo itakuwa sasa ni wakati maalum kwa ajili ya mchezo wenyewe. Na kama ambavyo tumetaarifiwa kwamba mchezo utaanza saa 12 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba taratibu zote za kuhusiana na mchezo ziko tayari, ziko sawa kuelekea kwenye mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Mambo mengine kama nilivyosema, Ahmed Ally atakuja kuelezea kuhusiana na mambo hayo ya sherehe pamoja na mambo ambayo yanatoka kwa upande wa Simba Sports Club.
Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Awali ya yote, kwanza tuanze kwa kuwashukuru waandishi wote wa habari na vyombo vyote, Rais wa Tanzania Dr. Samia. Kwa hiyo tunapoingia uwanjani lazima tujue kwamba tuna kiongozi mkuu wa nchi, kwa lazima tu behave, lazima tuwe na zile tabia ya kwamba tuna mgeni mkuu wa nchi. Kwa hiyo wana Simba tupendeze siku ya kesho, tuvae jezi zetu nyekundu, nyeupe ama blue, lakini nyekundu ndio ingekuwa bora zaidi kwa sababu lengo letu ni kuufanya uwanja Benjamin Mkapa kuwa na rangi nyekundu katika majukwaa yote, na mengine yatabaki ya kiburudani ambayo yameratibiwa vizuri kweli kweli. Tutakuwa na mechi za kirafiki, tutakuwa na mechi za vijana ambapo kama mnakumbuka tulitangaza hivi karibuni kuanzisha program kabambe ya soka la vijana, tukamtangaza Selemani Matola kama head wa soka la vijana, lakini vile vile tukamtangaza Patrick Remam kama mratibu kwenye soka la vijana, na wamefanya kazi kubwa ya kuzunguka katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania na wamepata cream ya vijana. Sasa siku ya kesho kutakuwa kuna mechi maalum ya vijana wote wa Simba ambao wamegawanywa katika makundi mawili, wanakwenda kucheza mechi. Haitakuwa ni mechi ya kiushindani, lakini ni mechi ya vijana kushowcase, yani kufana maonesho kwamba hii ndiyo product yetu ambayo tumeitafuta mikoa yote ya Tanzania, tunakwenda kuwaonesha wana Simba zao ambao tunakwenda kulipanda kwa ajili ya Simba ya baadaye. Kwa hiyo wale ambao wataingia mapema watakwenda kushuhudia timu hiyo ama kushuhudia mechi hiyo ya vijana wa Simba, Simba A na Simba B wakicheza mechi ya pamoja. Lakini kutakuwa na mechi vile vile ya Simba Queens. Mnafahamu hiyo ni moja kati ya product yetu na tunaipa thamani, kwa hiyo na yenyewe vile vile kesho watakuwa na mchezo wa kirafiki. Kutakuwa kuna mechi maalum ya wadhamini wetu kwa Kwa maana ya CRDB Bank pamoja na NMB Bank. Hawa ni wadhamini wetu ambao wametushika mkono kwenye tamasha hili la Simba Day. Kwa hiyo kutakuwa kuna mechi maalum ambayo inawahusu wao kwa wao. NMB na CRDB wanakwenda kutoana damu katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mechi yetu ya mwisho itakuwa ni mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamo, ambapo tayari Clifford Ndimbo ameelezea kwamba ukishafika muda huo tunakabidhi madaraka na majukumu yote kwa TFF kwa ajili ya kusimamia mchezo huo. Tunaamini na tunaomba ya kwamba tamasha letu liende likafanyike vizuri. Tumejipanga kama Simba kwa kushirikiana na mamlaka zote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na tunaamini baada ya tamasha kila mwana Simba, kila Mtanzania atakuwa na jambo la kufurahia na atakuwa na jambo la kujifunza. Asanteni sana. Bosi kubwa, tumeanua.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.